Kwa majina mi naitwa David Kuria, mimi ni mtetezi wa haki za binadamu hapa Nakuru, na familia ilitu approach kama IMLU tuweze kuwasaidia na daktari postmortem ili waweze kujua what was the cause of death. Kwa hivyo leo tulikuwa tumekuja na familia na tulikuwa na tuliwapea Dr. Gurungu ambaye Titus Gurungu ambaye amefanya postmortem. Unfortunately sijui amesema amekimbia kazi ingine, angetakiwa wa address, lakini sisi tumekuwa huko ndani, kwa hivyo tumeona yale yalikuweko ndani. Nikianza na Simon, Simon inaonekana alikuwa na multiple injuries mwili wote, hata miguuni kama alikuwa amefungwa juu iko na marks za kufungwa miguu. Mapua na mdomo ni kama imekuwa deformed, ni kama alikuwa ameshikwa, kwa sababu baada ya kufanya postmortem tumeona lungs zake zili collapse, kwa hivyo alikuwa na shida ya kupumua na tumeona hizo majeraha. So majeraha yale alikuwa naye ni mingi sana, na inaonekana ni kama hawa watu waliweza kuwa tortured, maybe wenye walikuwa nao walikuwa na maybe jaribu kutafuta some information from them. Upande ya Collins tumeona ni kama alikuwa na string kwa shingo, ni kama alikuwa struggled, kwa sababu tumeona even some rashes hapa hizo, pengine akijaribu za zile alikuwa na nyongo na kamba, kwa sababu tumeona it went all around in the neck. Kwa hivyo pia alikuwa pia na multi-party injuries, na tumeona mpaka damu mwili yote ilikuwa imegandamana kwa ile kipigo. Inaonekana hawa watu waliweza kupigwa sana. Kulingana na ile information tumejaribu kufuatilia, tunasikia Collins alikuwa kwa hospitali Tot dispensary, Tot District Hospital, ambako wale watu wanaaminika kuwa wa security waliweza kumtoa huko, na ndugu yake alikuweko huko. Kwa hivyo walijaribu kufuata za zile alichukuliwa kwa hospitali na watu wengine, na wakaona amepelekwa Tot Police Station. Ilikuwa saa 4. Kwa hivyo nafikiri alikaa huko police station, halafu baadaye pengine wakijaribu kutrack huyu mwingine, ndio kitu saa 11 huyu sasa akienda Tot akiwa na hiyo Probox ambayo ilikuwa na abiria ambaye sisi hatukuweza kupata huyo mama kwa sababu sikuweza kusafiri mpaka huko juu ya security ile iko huko. Mama ndio alienda kuambia hawa vile kuliendelea kwa sababu alikuwa kwa gari. Kwa hivyo za zile hawa walikuja wakachukua sasa ule katika Tot Police Station, wakakuja na yeye, na katika kwa junction ndipo walikutana sasa na Simon na Probox yake, na wakaweza kumtoa kwa gari wakiwa na abiria wake, na wakaweza kuwekwa pia kwa ambulance. Inasemekana huyo mama alikuwa anahojiwa pengine kuhusu ule priest aliuliwa huko, na baada ya mama kusema yeye ni lift, yeye ni abiria, alikuwa kwa hiyo Probox kama abiria, aliweza akarudi akawachiliwa. Nafikiria family ilikuwa imeeleza hapo mbeleni ya kwamba huyo mama alirudi akaombewa lift, hizo armored vehicles hizo zinafanya operation huko za huko nini. Kwa hivyo hiyo ndio aliombewa lift, akaambiwa apelekwe kwa center, na baada ya kufika center ndio nafikiria alijulisha familia vile kumeenda na vile wameona na vile ameona. Ile kitu ningetaka kusema ni ya kwamba mauaji ya kiholela imekuwa mingi sana nchi hii, despite our president baada ya kuapishwa kutuambia itakoma, tunaona ni kama imekuwa maradufu kushinda vile ilikuweko hapo mbeleni. Abduction zimeongezeka, mambo ya extrajudicial imeongezeka. Tumetoka hiyo Homa Bay, kila mahali, kila siku kuko na mauaji. Hapa Nakuru juzi mnaona tumekuwa pia na mauaji katika ile operation, polisi walijaribu kwenda huko London na mmoja akapigwa risasi akakufa, huyo mwingine nasikia yuko hospitali. Kwa hivyo ile kitu tu ningeuliza ni ya kwamba serikali iweze kufanya uchunguzi ya mauaji ya hawa watu wawili, Collins na Simon.
Hata kama pengine mtu alikuwa criminal, we have procedural way ya kudeal na hii mambo. Wanatakiwa wangeshikwa wapelekwe kotini, kwa sababu you are innocent until you are proved guilty. Hakuna mtu wako na polisi hawezi kupewa madaraka ya kuwa yeye ndio ana investigate, ana prosecute na anafanya kutoa mtu uhai. Kwa hivyo ni makosa, na tungeuliza serikali iweze kukomesha haya mauaji, na vile walifanya IG na wale wengine vile wamefanya speed katika hiyo mauaji ya Homa Bay, hata hii kesi ya Elgeyo Marakwet, tungetaka pia kujua ukweli wa mambo, ni nini iliendelea na ni nani hawa walihusika, kwa sababu the fingers are still pointing to the security. Hawa ndio walihusika, na huyu mtu walishikwa tarehe 30. Kwa hivyo inaonekana walikaa na hawa siku kadhaa, kwa sababu inasemekana kulingana na record zile nimeangalia hapa za mochari, hiyo mili iliingizwa hapa tarehe 1. Kwa hivyo kutoka 31st, 30, 31st mpaka tarehe 1 inaonekana hawa watu walikuwa na watu ambao pengine walikuwa na wafanyia mambo ya torture, pengine maybe with the intention to get information from them. Na wale watu wanaweza fanya hivyo ni police agent, police security ndio wamehusika. Kwa hivyo tungetaka hii mambo pia iharakishwe na IG na wale wengine wanahusika vitengo hizo zingine za upelelezi waweze kufanya nini, wafanye uchunguzi ili hali ya ukweli ijulikane. Wazazi wanalia. Huyo Collins nasikia mtoto yake alimuacha, alikuwa amezaliwa one week ago, na unasikia alikuwa ameadmitiwa hospitali akiwa na malaria, na huko ndiko alitolewa. Kwa hivyo tungetaka hii mambo ifike mwisho. Otherwise, ili familia wache kila siku tunasikia family hii inalia mtu yao alishikwa, mtu aliibia. So we want this murder, extrajudicial killings to come to an end. That's our call.